Ambaye huyu ndo atakuwa kichwa wa bajaji zote Momba. Naenda kutangaza kama ifuatavyo. Kura zilizoharibika kwenye kipengele hiki ambacho ni cha mwenyekiti zilikuwa kura 6 tu. Paulo Usenge Chomo amepata kura 64. Imamu Abdalla Kimemo, huyu bwana amepata kura 283. Ya mwenyekiti wa usalama barabarani wilaya ndugu Mahamudu kumtangaza Imamu Abdalla Kimemo kuwa mwenyekiti wa bajaji Momba. Kipengele kinachofuata, mwenyekiti pia palikuwa wagombea wawili. Hapa pia kura zilizoweza kuharibika ni kura 11 tu kati ya kura zilizopigwa, ambapo Abdalla Christopher Masenga amepata kura 66. Edward Edo Mchapandomo amepata kura 246. Kipengele cha katibu pia hapa tulikuwa na wagombea wawili. Hapa kura zilizoharibika zilikuwa 11 tu. Alafu Niko Yus Kibona amepata kura 115. Abu J Lungi amepata kura 175. Namtangaza Abu J Lungi na kumsimamisha kuwa katibu mkuu wa bajaji Momba. Kwa idhini niliyopewa pia namtangaza John Jackson kuwa makamu katibu. Kwa idhini niliyopewa namtangaza Dastan Damas Kimemo kuwa mhazini wa bajaji. Haya, tulikuwa na wagombea 10. Katika hawa wagombea 10 kulikuwa na nyadhifa tofauti. Kulikuwa na mwenyekiti, kulikuwa na makamu mwenyekiti, kulikuwa na katibu, kulikuwa na naibu katibu, kulikuwa na mhazini.
Hawa ndio tuliowachagua, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu na mwenzake. Sawa, hawa ndio wanatakiwa waende wakawatetee kwa upande zozote, aidha polisi ama kwa wamiliki wa bajaji. Sawa, na wenyewe naamini kabisa watashirikiana na jeshi la polisi, kwa sababu huyu bwana ni rafiki wa jeshi la polisi. Sawa, kwa hiyo naamini mambo yatakuwa yanaenda vizuri. Bajaji kwamba mimi vijana nimewaahidi kwamba kuna siku nitanunua jezi za mpira za timu mbili, sio timu moja, timu mbili, timu ya bodaboda na timu ya watu wa bajaji. Kwa hiyo hizo timu mbili watacheza na tutaweka ushindi wao tutaweza kuwapa zawadi la mbuzi. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa ushindi ulioshinda.
Nawashukuru sana kukamilisha dhumuni letu hili, lakini nyinyi ndio viongozi, mimi sio kiongozi. Nyinyi ndio mtakayeniongoza, mimi nitakuwa daraja kwenu, na kazi inaanzia hapa hapa. Yale majukumu ambayo niliyoweka mbele yangu nadhani nitayatekeleza kama nilivyoahidi.
Na mambo mengi sana ya kufanya kuhusu sisi, maana nikisema nyinyi na mimi mwenyewe pia ni dereva. Kwenye udereva pana changamoto nyingi nyingi nyingi. Naombeni ushirikiano wenu, tuwe pamoja, tuwe pamoja.
Nashukuru sana, tumefanikisha hili jambo ambalo tumelianza toka muda mrefu sana. Tumempata mwenyekiti wetu, nadhani tumpe ushirikiano kwa sababu yeye ndo atakayetuongoza ili tufike pale ambapo tulikuwa tunahitaji. Nawashukuru sana, nasema asanteni sana.
Mahmud Muhammad Abdi ni mwenyekiti wa usalama barabarani wilaya ya Momba. Lengo leo tulikuwa tumekutana na watu wa bajaji. Watu wa bajaji walikuwa hawana uongozi. Tukawa tumekutana na OCD wilaya ya Momba pamoja na DTO wilaya ya Momba, tukashauriana tunatakiwa tuwafanyie uchaguzi ili wapate kiongozi ambao tunaweza tukakaa nao tukashauriana kwa mambo mbalimbali. Na uchaguzi umefanyika na uchaguzi ulikuwa wa haki. Tumempata mwenyekiti wa watu wa bajaji ili tuwe tunashirikiana nayo kwa mambo ya usalama barabarani. Lengo kuu ilikuwa hawa watu walikuwa hawana uongozi, lakini tumefanya sasa hivi ili upatikane uongozi. Uongozi ukishapatikana, ina maana mambo mengine yatakuwa rahisi kuwaelekeza wao wenyewe, kwa sababu moja moja kuwatafuta inakuwa ngumu kuwaelekeza, ila wakiwa uongozi ukishapatikana, kutoa tamko na kuidhinisha inakuwa rahisi sana.
Deus Jason Mwakirasa. Uchaguzi wa leo ulikuwa vizuri sana, tumepata viongozi ambao wanahitajika na watu, na watu wenyewe wameridhia, wamefurahi. Tutegemee usalama mzuri wa madereva bajaji, kwa sababu watakuwa na mtu anayewaongoza, kwa sababu kama huna kiongozi anayekuongoza nadhani huwezi kukaa kwenye mstari, lakini ukiwa na mtu anayekuongoza lazima utakaa kwenye mstari mzuri. Nadhani hata jeshi la polisi litapata urahisi wa kufanya kazi zao.
Imamu Abdalla Athmani almaarufu kama Ustazi. Mimi nimechaguliwa kama mwenyekiti wa bajaji usalama barabarani. Lengo la kuchaguliwa ni kusaidiana na vijana au sisi kusaidiana kama madereva. Lengo letu ni kwenda mbele, lengo letu ni kusonga mbele, tuwe na maendeleo, bajaji ijulikane kama ni kazi. Kwa sasa bajaji haijulikani kama ni kazi, inadharaulika, na sisi pia kama madereva wa bajaji tunadharaulika, tunaonekana kama sio madereva, tunaonekana ni kama watu wa kawaida ambao hawana kazi yoyote. Chaguliwa kuwa mwenyekiti, nitasimama pande mbili. Upande mmoja nitashirikiana na vijana kuwaelekeza makosa ya barabarani ili kuepusha ajali ambazo zinajitokeza bila sababu ya msingi. Lingine, vijana ya utendaji wa kazi.
Evans Mgara, ni kifupi ni mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Momba, lakini kwa leo nilikuwa mwenyekiti wa usimamizi wa uchaguzi wa bajaji wa wilaya ya Momba. Uchaguzi umeenda vizuri, na katika uchaguzi huu kulikuwa na kugombea nyadhifa tofauti tofauti. Kulikuwa na mwenyekiti mkuu, kulikuwa na makamu mwenyekiti, kulikuwa na katibu mkuu, kulikuwa na makamu katibu, alafu kulikuwa na mhazini. Lakini kwa upande wa nidhamu, baada ya baraza kukamilika, ndo watakaa waweze kuchagua manizamu ambao watawezesha kwamba nidhamu inatawala katika tasnia ya bajaji. Lakini kwa kipengele kikubwa cha uchaguzi, uchaguzi umeenda vizuri. Kabla ya hapo tulikuwa na jeshi la polisi walitoa nasaha juu ya huu uchaguzi kwamba lengo la kupata huu uchaguzi ni kwamba hawa viongozi watasaidia pindi wanapokuwa wanahitajika na serikali kupata matangazo ya upande wa serikali ili yaweze kuyafikia. Ikawa ni swala zuri kwamba sasa viongozi lazima wawepo, lakini wamekaa muda mrefu sana bila kupata viongozi. Lakini leo ni kitu ambacho kimefanyika ni cha pekee sana, wamepata viongozi wao na wameshachaguliwa na wanaanza majukumu yao leo hii.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.